Wakati vuta nikuvute zikiendelea huko Ukraini, huku Russia akizidi kutuma mashambulizi katika nchi ya Ukraini na kusababisha madhara makubwa, hasa kuharibu miundombinu zikiwemo barabara, majengo hospitali na mengineyo mengi. Sasa mambo yamekuwa sio mambo tena. Lakini awali ya yote ni kukumbusha kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Habari Kwanza ili kuwa wa kwanza kupata habari hizi. Kilichotokea jana kimekuwa cha kuishangaza dunia, kitu ambacho jeshi la Russia wamefanya hapo jana. Mwandishi wa habari wa Marekani anayefanya kazi nchini Ukraine, Brent Leonard, ameuawa kwa kupigwa risasi na wanajeshi wa Urusi katika mji wa Irpin nje ya Kyiv, ambapo hiki kinakuwa kifo cha kwanza cha mwandishi wa habari toka vita hii ianze. Waandishi wengine wawili walijeruhiwa na kupelekwa hospitali, ambapo mmoja wao Juan Arredondo amesema alikuwa na Leonard wakati waliposhambuliwa. Na nukuu maneno yake, tulikuwa kwenye moja ya madaraja huko Irpin tukienda kupiga picha za wakimbizi walikuwa wanaondoka, na tukaingia kwenye gari. Kuna mtu alijitolea kutupeleka kwenye daraja jingine na tulivuka kituo cha ukaguzi, yaani checkpoint ya wanajeshi. Kabla ya kuanza kutufuatilia risasi, dereva akageuza gari, ila waliendelea kupiga risasi. Rafiki yangu Brent Leonard akapigwa risasi shingoni. Kwa kawaida ipo sheria inayomlinda mwandishi wa habari kutoshambuliwa awapo kwenye vita. Sasa hili lililotokea limekuwa zito kweli, na mpaka sasa Marekani haijasema chochote. Nikusihi tu endelea kufuatilia Habari Kwanza kuwa wa kwanza kufahamu mengi yanayoendelea kule Ukraini. Jina langu ni Singo Kimbwereza.